Ameyasema hayo wakati wa kuwatambulisha wagombea hao wa jimbo la Uzini kwa wajumbe wa wadi ya Koani huko Kidimni, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Amesema kwa yoyote yule ambaye atapata nafasi ya kuchaguliwa ahakikishe anakwenda kuwahudumia wananchi bila kujali rangi, kabila wala dini.
Viongozi leo mmekuja mbele ya wanachama hawa, mmejieleza, wamekuulizeni masuala mbalimbali, mmewasikia masuala yao, na nyinyi mmekuja kuomba ridhaa kwao. Sasa basi, kwa yeyote yule ambaye atabahatika kupata nafasi, ajijue anayo kazi ya kufanya mbele ya wanachama hawa, mbele ya wananchi wote wa Tanzania. Popote atakapokwenda, lolote atakalopewa jukumu lake alitekeleze ipasavyo. Aamini wazi kwamba mimi nayo kazi ya kuwaletea maendeleo wananchi wote, bila kujali kabila, bila kujali rangi, dini au itikadi za kisiasa.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti huyo amewataka wanachama wa CCM kuhakikisha wanakwenda kuwapigia kura za ndio wagombea ambao watachaguliwa kukiwakilisha Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu wa 2025 kuanzia kwa marais hadi madiwani ili kuhakikisha CCM inashinda kwa kishindo.
Katika uchaguzi unaokuja wa 2025, uchaguzi wa vyama vingi, chama chetu ni Chama cha Mapinduzi, lazima tuwape kura nyingi za kutosha wagombea wetu wote, kuanzia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia Suluhu Hassan, makamu mwenyekiti ambaye pia ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini pia na wagombea wetu hawa atakayepita siku hiyo kwa candidate, kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, hao wote tuwape kura za ndio, na lazima tuhakikishe ushindi wa lazima kama inavyoelekeza ibara yetu ya 5 ndani ya katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Mapema wakinadi sera zao kwa wajumbe, baadhi ya wagombea katika jimbo la Uzini wamesema kuwa watakwenda kuhakikisha wanaisimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 2030 ili kuhakikisha wanakwenda kutatua changamoto ambazo zinawakabili wananchi wa jimbo hilo.
Kwenye uongozi wangu nitatumia nafasi ya uongozi katika ushirikishaji wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya balozi hadi mwenyekiti wa tawi katika kuendesha chama na katika kuleta maendeleo. Cha pili, nitajitahidi sana kuweza kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imepitishwa hivi juzi katika mkutano mkuu. Kwa hiyo ilani ile ina mambo mengi sana imezungumzia swala zima la maji, barabara, miundo, elimu, afya na vitu tofauti. Kwa hiyo mimi nitakuwa mstari wa mbele sana kusimamia sasa na kuitafsiri hasa katika maeneo yetu haya ya wadi yetu hii, tunaangalia tunajishughulisha na vitu gani ambavyo vinaenda mle vimeelezewa. Kwa mfano swala zima la ufugaji, swala la kilimo, hilo nitayasimamia zaidi kuweza kutekeleza ilani ile.
Ni kweli kwamba katika jimbo letu la Uzini kuna vijiwe ama kuna maskani nyingi sana za bodaboda, na mimi kama mbunge, moja miongoni mwa kazi kubwa niliyoifanya ni kuhakikisha kwamba ndugu zangu wa bodaboda wanafanya kazi zao kwa usalama na amani. Nakumbuka Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwanzo niliwahi kugawa helmet kwa vijana wengi wa bodaboda ili wanapopita barabarani wao wanatembea kwa usalama.
Walikuwa wamesoma au walikuwa hawajasoma, kwa sababu makundi yako tofauti. La, tutaweka utaratibu wa ujasiriamali, na ndo pale nimesema uongozi ni ubunifu. Kupitia ubunifu huo, kwa kushirikiana na nyinyi na viongozi wa jimbo na mwakilishi na diwani, tutatengeneza huo ubunifu.
Nao baadhi ya wajumbe ambao walikuwa na haya kusema kuelekea uchaguzi wa kuwachagua viongozi hao wa jimbo kupitia Chama cha Mapinduzi.
Indhari yangu kwa chama na wajumbe ambao tumehudhuria na tumesikiliza vizuri, tumesikia sera zao vizuri. Lengo ni kumweka mtu ambaye atakuwa ana maslahi kwetu sisi na taifa kwa ujumla. Hivyo tuchukue mawazo yote ambayo wameyatoa na ushauri wao na maoni yao ambayo wameyatoa, na sisi tukakae chini tuyachekeche. Mwisho wa siku tarehe 4 tuende na mmoja ambaye anaweza kutuletea maendeleo endelevu ndani ya jimbo letu la Uzini pamoja na shehia zetu na wadi zetu, ambazo moja kati ya wadi mimi ninaishi ni wadi ya Koani.
Kikubwa kwa hawa wagombea wasiangalie maneno yao, waangalie vile vitu ambavyo vipo ndani ya moyo wao, kitu ambacho kitapelekea Wao kuweza kupata hicho ambacho wanachokihitaji, kwa sababu ukiangalia mtu muonekano wake au jinsi anavyozungumza, maneno ni mengi, anaweza akazungumza vitu ambavyo just kaongea ili kupamba tu, lakini ukimchagua yule kiongozi ambaye unamtambua huyu kwa muonekano wake na kwa jinsi alivyo na moyo wake, anaweza kubadilisha jimbo hili la Uzini kuwa jimbo kubwa kabisa.
Uchaguzi wa kuwachagua viongozi wa majimbo kwa Chama cha Mapinduzi unatarajiwa kufanyika siku ya tarehe 4 Agosti mwaka huu.